Yetu haya ya ofisi kwa vyovyote vile anakuwa tayari ni ya mrundikano wa watu, namna tunavyotoa huduma. Kwa hiyo tunategemea kutoa huduma ya tahadhari kwa wateja na watumishi wetu, kwa sababu kama mnavyojua kuna madirisha yale ya huduma kwa mteja. Wakati mwingine wateja wanakuwa na fujo, wanataka kurundikana, kila mtu asikilizwe. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha corona sio jambo zuri, lazima ahudumie mteja mmoja kwa wakati mmoja na wawe mbalimbali, sawa eh? Kwa hiyo hiyo elimu tutaitoa, lakini kusisitiza pia watu wote kuchukua tahadhari kulingana na miongozo mbalimbali iliyotolewa na Wizara ya Afya, lakini pia na elimu mbalimbali tunazozisoma sehemu mbalimbali. Pia tutaweka huduma ya kunawa mikono, manake inavyoonekana ugonjwa huu asilimia kubwa inaenezwa sana kwa kugusagusa. Kwa hiyo kila wakati mtu akishe amenawa mikono, kila ukipata fursa ya kunawa na sabuni nawa, kwa sababu kila tunapofanya shughuli zetu tunagusa vitu vingi, tunagusa watu wengi. Hata bado siku hizi bado utamaduni wetu wa kugusana gusana haujaisha, si ndio? Na wakati nyinyi hapa mlipokuja mmesalimiana salimiana kwa mikono hapa, si ndio eh? Kwa hiyo tunaomba sana kusisitiza kuchukua tahadhari sisi watumishi, wateja wote na kadhalika. Tumepanga kutoa msamaha wa tozo ya kurejesha huduma ya maji, tunaita reconnection fee, kwa wateja waliokatiwa maji, pamoja na kujaza mikataba ya kulipa kwa awamu kwa wateja ambao madeni yao ni makubwa, hawezi kulilipa kwa mara moja. Kwa hiyo utaingia mkataba wa kulipa kwa muda fulani, miezi miwili, miezi mitatu, inategemea na uwezo wa mtu, ili tuweze kuwarudisha waendelee kutumia maji. Akiwa anatumia maji analipa bili yake ile na sehemu ya deni analodaiwa kulingana na mkataba ambao tutaingia. Lakini kutoa elimu ya matumizi ya huduma ya uondoaji maji taka na miundombinu yake kwa wateja walioko katika maeneo ya mtandao, kwa sababu tumekuwa na changamoto sana ya watu kutumia vibaya miundombinu ya maji taka, kutupa taka ngumu kwa mfano. Matokeo yake tunajikuta si mara kwa mara kuna blockage ya maji taka. Maji taka yanarudi kwenye majumba ya watu badala ya kuendelea na safari kwenda mbali. Lakini kwa nini? Sababu watu wanatupa taka ngumu. Mtu akimsafisha mtoto kule anaona yale manani kuyatupa kazi, anadumbukiza kwenye maji taka. Akienda kule kwenye bomba yanakwama, anashindwa kwenda na kadhalika. Na kina mama pia mtusaidie, vile vitu vingine visiende kule vikachomwe, si ndio? Sasa hivi kwa taratibu na sheria zinazokuja au zilizopo na sheria ndogo za jiji kwamba kama umepitiwa na mtandao wa maji taka unalazimika kujiunga kwenye huduma ya mtandao na sio kuwa na septic tanki nyumbani kwako. Ama septic tanki unaweza kutumia kwa shughuli nyingine. Bora hata uyakarabati utumie kama tenki la maji. Kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya maji, elimu ya usomaji wa mita, namna ya kuuliza bili kwa kutumia simu ya mkononi, utaratibu wa kufanya malipo ya ankara ya huduma mbalimbali za maji kwa kutumia namba ya kumbukumbu, yani kwa kitaalamu wanaita control number, na kuhamasisha wateja waliositishiwa huduma kwa muda mrefu kurejesha huduma. Tutakuwa na uchangiaji damu kwenye hospitali yetu ya Bombo kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wanaohitaji damu pale. Hilo tukio tutalifanya siku ya Jumamosi, itafanyikia hapa hapa ofisini kwetu. Kwa hiyo wale wote ambao wanajisikia wanawiwa kutoa damu kwa ajili ya kuwachangia watu, karibuni. Kutokana na watumishi watatoa, lakini pia na wateja wetu ambao watajitokeza watatoa damu, watakuja manesi hapa, madaktari hapa, watafanya hiyo kazi. Kwa hiyo karibuni sana waandishi wa habari, nategemea kama nusu yenu nitawaona.